Na hivyo ndivyo tumeanza.
And that now we have begun.
Tunaokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, si kwa nguvu za mwanadamu.
We are saved through grace. In the way of faith, it is not through our own human ability.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo wewe ambaye hujaweza, usikate tamaa.
So if you're not yet able, do not faint. Do not faint.
Usikate tamaa. Aliyewezesha yule, hata wewe atakuwezesha.
The one who has enabled that one, he will also enable you.
Aliyeokoa yule, hata wewe atakuokoa.
The one who saved that one, he will also save you.
Aliyempa yule amani, hata wewe atakupa amani.
The one who has given that one peace, he will also give you peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Usikate tamaa, maana Mungu wetu hana upendeleo.
Do not faint. Because our God is not a respect of persons.
Anafanya kazi na waaminio, na si waaminio tu ambao wamemfanya kuwa msaada wao na tegemeo lao.
He works together with those who believe in him. And not only those who believe in him, but those who depend on him have made him their hope.
Naweza kumwamini lakini si tegemeo lako.
You may make him, or you may believe in him, but not make him your hope.
Unaweza kumwamini lakini si msaada wako.
You may believe in him, but not he's not your dependent.
Unaweza kuamini Mungu ni wa mema, lakini sio tegemeo lako, sio tumaini lako, sio msaada wako.
You may believe that God is for good things, but then you don't depend on him. He's not your hope. He's not your assistant.
Una njia ambazo ni msaada wako, una njia ambazo ndizo wokovu wako.
You have other ways that are assisting you. You have other ways that of your salvation.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ambaye amemfanya Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa mwanzilishi kuwa msaada wake,
But whosoever has met God, God of Abraham and God of Isaac and God of Jacob, God of the founder to be his assistant, you find him loving brothers, as exactly as God said,
utamwona anapenda ndugu kama Mungu alivyosema. Hakuna mtu aliyeona Mungu hata siku moja.
that there isn't anyone who has seen God. But if you love one another, God works together with us.
Tukipendana, Mungu anafanya kazi pamoja nasi. Haleluya.
Hallelujah.
Ambaye amemfanya Mungu wa kuwa tumaini lake na tegemeo lake, msaada wake watoka kwa Bwana Mungu wa, utaona anajifunza kupenda ndugu.
Whosoever has made God of to be his hope and his dependent, and your assistance is coming from God of, you find him learning to love others or loving brethren.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaona anajifunza kupenda ndugu kama Yesu alivyosema, mpendane kama mimi nilivyowapenda ninyi, maana Mungu ni pendo.
You find that you are learning to love brothers. Exactly as Jesus said, that love one another as I have also loved you. Because you never loved me, and that is the lesson of this year.
Na ndilo somo letu la mwaka huu, kupendana.
That loving one another, that we are doing some revision, and again we'll move forward.
Ndio tunafanya revision, ndio twende mbele. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio wewe msaada wako uko wapi?
So where is your assistance coming from?
Tumaini lako liko wapi?
And where is your hope?
Haleluya.
Hallelujah.
Njia nyingi ziko za kufanikiwa chini ya jua,
There are so many ways of prosperity under the sun, but then which way have you chosen?
lakini umechagua njia ipi? Kama umechagua njia ya kufanikiwa kwa mafanikio ya Mungu,
If you have chosen a way of success through God, then you will learn to be faithful.
utajifunza kuwa mwaminifu. Utaokota cha mtu, utanyang'anya mtu, utafanyia mtu hila ili ufanikiwe.
You'll never pick anything that belongs to other people. You'll never rob anyone. You'll never do any deceit to anyone.
Utajifunza kuwa mwaminifu.
You'll learn to be faithful.
Haleluya.
Hallelujah.